Na haki zao, kwa sababu amani inaenda kwenye haki. Kama hakuna haki, hakuna amani. Si watoto wote wadogo wanapata amani, wanapata haki zao. Kuna visa vingi sana tunasikia, unyanyasaji kina mama, unyanyasaji watoto. Kwa hiyo matatizo yako mengi, magonjwa hayo yako mengi na mengine mengine mengine, sina haja kutaja yote, mnayafahamu magonjwa ya dunia hii. Sasa ndugu yangu, wewe unatumwa na kukumbusha leo kwamba unatumwa ukashughulikie hayo, ukianza nyumbani kwenu, nyumbani kwako, na mazingira unayoishi, mazingira ya kazi, kuna amani ya kweli, kuna haki ya kutosha. Naomba hilo tukalitafakari vizuri, ninyi maparoko nyumbani. Na wakati mwingi sana visababishi vya ukosefu wa amani ni nini? Uchoyo, kinyongo, kutokutaka kusameana, ulafi na kadhalika. Sasa hayo tuyatazame na tuyakamate kwa mapembe yake, na tukisaidia jamii kuweza kufikia hilo ambalo tunapenda kulifikia na ambalo Yesu anapenda tulifikie. La pili basi ni hilo la kutangaza ufalme wa Mungu, ambalo kwanza tunatakiwa tuliseme kwanza kwa matendo yako, alafu pia kwa maneno. Zaidi maneno, zaidi matendo. Ninyi kwa nafasi yenu, zaidi matendo, zaidi matendo. Eti ninyi maparoko wa nyumbani, kati yenu kuna matapeli kwani? Kati yenu kuna waongo kwani? Hamna. Eti mimi naamini kabisa tukiwa hatuishi hayo tutakuwa mwanga kweli, tutakuwa chumvi kweli kama Kristo anavyotaka tuwe. Naamini mmeishi kwa jinsi mlivyojitahidi, na kama kuna mahali tumejisahau, basi naamini leo tutarudi mahali pema. Na ndio maana tukaamua misa hii ya shukrani. Nimshukuru Mungu aliyependa muende seminari mkajifunze hayo, mnukie Yesu na muyaishi na muyasaidie jumuiya kuyaishi. Hata kama sio wakamilifu, hakuna mkamilifu duniani. Tunakosea, tunasimama tena tunakwenda. Kama Yesu alivyoanguka mara kadhaa, alibeba msalaba akasimama akaendelea. Nawashukuruni sana wote. Wote kabisa, kwa sababu mmefanya mengi sana, lakini hamjui, hamjakaa chini mkaanza kutafakari. Mnafikiri hamjafanya sana, lakini wengine mmefanya sana. Naomba nitoe mfano wa mtu mmoja kundani, na mimi ataniruhusu. Naomba Mheshimiwa Mabeo unisamehe, naomba nikutumie kama mfano. Kwanza nakushukuru kwa kupenda kuja na kuzungumza nasi. Wewe ni mmoja wa watu wenye sifa sana Tanzania hii, na sifa yako hukuitafuta kwa nguvu. Japokuwa ungeweza kuitafuta kwa nguvu, ungetaka ungeweza kuitafuta kwa nguvu. Nani jirani yetu Idi Amin aliitafuta kwa nguvu, lakini kamtokea pwani. Ungetaka nayo kuifanya kutafuta kama Idi Amin ungeweza, mamlaka hayo ulikuwa nayo, lakini hukutaka kufanya hivyo. Badala yake sifa yako inatokana na jinsi ulivyojitambua na kukubali ukatoliki wako bila aibu, pamoja na nafasi kubwa uliyokuwa nayo, nafasi ambayo wengi huwa wakishafika pale katika ngazi hizo anaona aibu kuishi imani yake sawa sawa. Kwa mfano Biden si Mkatoliki yule? Biden rais wa Marekani ni Mkatoliki, lakini anathubutu kuishi ukatoliki wake hata kidogo. Huyu Biden huyu ndio anachochea sana masuala ya ushoga, Mkatoliki huyu. Bahati yake nzuri hata kuja Dodoma nisingalimkomunisha yule, singampokomonyo kabisa kabisa kabisa. Kwa mheshimiwa, cheo chako hakikukufanya ubweteke, ukabaki mwaminifu, ukabaki mtu wa sala, Ukabaki mtu wa sakramenti. Sasa watu walipoona cheo chako na maisha yako wakasema hapa kuna kitu, kuna kitu hapa, na hiyo imekufanya upate jina kubwa kabisa. Na hakika wewe mwisho moyoni unasema I'm proud to be Catholic, kwa sababu matendo yako yanaonyesha hilo. Hukuruhusu siasa wala pesa zikutoe katika mstari. Mmesikia katika Injili Yesu anapowatuma hawa 72 anawaambia msibebe pesa wala msivae kanzu mbili wala viatu. Viatu wakati ile ni kitu cha heshima, siasa hiyo. Anachosema Yesu sio literally kwamba usikose noti mfukoni. No, no, no. Anachosema ni kwamba usikubali vitu hivi vikutoe kwenye mstari. Ndio maana yake. Maana ile pesa isikutoe kwenye mstari wa Katoliki wako au madaraka yasikutoe kwenye mstari wako. Ndio maana yake. Ndio maana huyu baba nimesema nikimtaja anashika vizuri ambacho kinasemwa katika Injili ya leo. Mheshimiwa, asante sana kwa ushuhuda wako huu na Mungu akubariki sana. Lakini naomba nitaje na mwingine tena. Mheshimiwa Peter Pinda, naye amekuwa mtu mkubwa sana serikalini, waziri mkuu, nafasi hali ya juu sana, na tuliokuwa tunamfuatilia maisha yake tunajua. Mtakumbuka kuna wakati fulani alilia hadharani baba. Kwa wale waliona clip zake, alilia kabisa machozi hadharani akiwa anahubiri, akiwa anahutubia, not akihubiri. Alipokuwa anaongea masuala ya albino, walivyokuwa wananyanyaswa malbino na uwawa, baba akawapigania swala la haki. Sasa unajua amani na haki na. Matendo haya yalimuuma. Na sio hilo tu, mengi mengi alikuwa anapigania wazi wazi. Na linapokuja swala la kuishi ukatoliki wake, na yeye alikuwa hivyo. Haoni aibu kwenda kuungama kama watu wengine. Haoni, simemwona amekuja kusoma hapa. Angeweza kusema mimi waziri mkuu mstaafu, nyie mnanipa kazi ya kwenda kusoma mpeni. No. Anasema kwa unyenyekevu mkubwa nitakwenda kusoma hilo somo. Si amesoma somo la kwanza. Hakuonea aibu. Na mpaka leo hii baba huyu bado anajitosa kweli kwa maisha kanisani. Ule Nzinje, kwanza Nzinje, mnafahamu Nzinje ni wapi? Baadhi mnajua, baadhi hamjui. Nzinje zamani ilitwa Zuzu. Baba huyu akasema kweli sisi tunakaa huko mazuzu kweli jamani. Akatafuta tafuta mpaka akapata lile jina asili Nzinje. Akalipigia debe kichini chini mpaka likakubalika. Hata siku moja hajasimama mahali akasema mimi Pinda ndio nilisababisha mkabadili jina, hata siku moja, na hata fanya anavyomjua. Mambo yake taratibu pole pole. Ukatoliki kuwa chumvi na mwanga pale ulipo kwa namna yako. Baba, nakushukuru, asante sana kwa kujitosa kiivo. Naweza nikatoa mifano mingi sana kati yenu ya baadhi yenu nao wafahamu vizuri. Mara nyingi sana tunapokwenda kupata huduma katika ofisi za serikali au mahali mahali, ukiona huduma imetolewa vizuri inavyotakiwa, hakika tafuta huko nyuma utamkuta mseminari mahali fulani. Hakika nimeshaona hiyo sana. Mna hofu ya Mungu, mna hofu ya Mungu, na naomba muendelee hivyo hivyo tafadhali sana. Halafu nimekuwa nikichunguza mimi parokia zetu Dodoma hapa, nikienda kwenye parokia naulizaga viongozi hapa, wananiambia kiongozi fulani fulani. Na mara nyingi sana ninyi mliopita seminari mnapokuwa viongozi parokia zenu zinanyoka kweli. Ilikuwa ni jana tu alikuja baba mmoja atoka Makole. Sasa nilikuwa sijajua Makole wamemchagua nani mwenyekiti. Nikamuuliza Makole amemchagua nani mwenyekiti? Akasema si yule yule, kwa nani mwingine anaweza kama yule yule? Nikasema kumbe. Kwa nini? Akasema yule mtoka seminari amekaa vizuri bana Marandu. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwa kifupi sana, na washukuruni wote. Najua kila mmoja aliko anafanya vizuri. Nimetoa wachache mfano kutaka kukuambia wewe unanisikiliza, umeshafanya mengi sana.
Ukikaa chini ukianza kuandika ni mengi. Kwa leo naomba niwapongeze. Naomba mjipongeze jamani. Shukuruni Mungu. Naomba muendelee kuwa mwanga na chumvi wapendwa. Kuna ambao hawataridhika na mnachofanya, wangependa mfanye tofauti kinyume. Naomba msimame katika mstari. Na Mungu awape nguvu nyingi sana. Nipende kusema kidogo sasa napomalizia malizia kuhusu mama kanisa. Na yeye ana mahitaji yake ya pekee, na hasa kanisa la Dodoma mahalia. Sasa hivi tuna changamoto kubwa, tena kubwa sana, ya makatekista. Makatekista tulionao wengi ni wazee na hawakusomeshwa sana. Kwa hiyo kuingia sekondari kufundisha wanaogopa, wana hofu. Vijana kwenda kujifunza ukatekista si wengi wanaopenda, wanasema hailipi. Kweli hakuna mshahara kule. Sasa ninyi maparoko wa nyumbani mnanisaidiaje katika hilo? Mnanisaidiaje? Naombeni sana, kama kuna walimu kati yenu, nikuombe utusaidie kufundisha dini vile vile pale unapofundisha shule, tafadhali sana. Mimi wakati nasoma msingi sikujua kwamba kuna makatekista huko duniani kabisa. Sikuona katekista, alikuwa baba mmoja tu. Yeye utamwona kanisani anakuja kusalisha, babu huyo mmoja tu, hakuna mwingine huyo. Lakini dini tumefundishwa na walimu wale wale wa historia, mahesabu, jiografia, hawa walikuwa wanatufundisha dini. Na ilikuwa rahisi, wamepangiana madarasa yote tunafundishwa. Sasa kwa nini siwezekane Dodoma? Na mpo na mnaweza mkashauri hata wengine, marafiki zenu ambao wako shuleni huko, Wakristo, Wakatoliki, tafadhali natupa hilo kwenu mkalifanyie kazi. Najua mnaweza, najua nitapata jibu zuri. Halafu niliwahi kulisema tena hapa, baadhi yenu mko wastaafu, baadhi yenu mko wastaafu. Hivi mnafanya nini siku nzima? Wale ambao mfanye biashara mnakaa na wajukuu sawa, natia style sawa. Unaonaje ndugu yangu wewe ukajitolea kuja kutusaidia kufundisha dini angalau mara tatu kwa wiki? Unaonaje? Naomba ufikirie hilo. Tumeanza program ya kuchukua wale ambao wako tayari kufanya hilo, na parokia ya Kendege imekuwa mfano kweli. Nimepata watu 30 pale. Tumesha train 15 wameanza kazi, wengine tunasubiri kwa train. Tunakupelekeni kozi fupi tu ya wiki moja mbili, namna kukuonyesha kutumia katekisimu na Biblia, sio? Pamoja na syllabus ipo. Tumekuandikia kila kitu kwamba darasa hili unafundisha hii, darasa hili topic hiyo, siku hiyo, rahisi kabisa. Kwa hiyo naomba mje mtusaidie tuweze kupiga mbele, tusonge mbele katika hilo, na naamini kabisa linawezekana. Sasa wale ambao mna majukumu mengine kama kina Misango, pole sana, utanisaidia katika mengine, mtatusaidia katika mengine. Na nakuja na sasa la pili hilo, kwamba baadhi yenu wataalamu na mawazo mazuri kweli, na hayo mawazo jamani, msaidie huko parokiani mnakokaa na hata kwa askofu huko, mtaalamu wa kitu gani sijui, labda kwa engineer, sijui mfanya biashara, sijui nani. Mawazo haya tusaidie. Kipaji alichokupa Mungu huyo, tupe fungu la 10 hapo. Njoo tusaidie, tusaidie, tutapokea. Halafu baadhi yenu napoongea kuhusu vipaji hapa, kuna wengine nawaona niliowafahamu, wachezaji wazuri kweli wa vinanda na muziki huku ndani, mpo nawaona nawafahamu. Sasa ndugu yangu, kule parokiani kwako unasaidia hilo? Au unakaa kule nyuma unasikiliza unasema wapuzi hao, wanaimba flat tu. Sasa flat sawa, wanaimba flat. Wewe mtaalamu usaidie, inakuaje sasa ndugu yangu? Likinanda liko pale linaoza ugusi na unajua. Na kipaji huwa kinapotea. Si mnajua hiyo? Mimi nilikuwa nafahamu Kiarabu, sasa kimepotea sababu situmii. Kipaji huwa kinapotea. Kwa hiyo naomba fanya. Nimalize sasa na swala zima la huko mlikotoka kwa seminaristi.
It's a challenge kubwa sana. Tunapata wengi, tunamshukuru Mungu, lakini nyuma yake kuna gharama kubwa kweli, kubwa kabisa. Sasa tusipokee tena waseminaristi? Niambie ndio au hapana? Halo waheshimiwa, kama jimbo tumeshafika 60 na ngapi, 62, 63, tuendelee kupokea waseminaristi wakubwa au tuache? Tuendelee. Sasa mninyiweni mkono basi bana. Naomba hilo nawaachia, naamini viongozi wenu na mtachagua viongozi baadaye, hawa waliopo ni wa muda, mtachagua mnaowapenda. Na nitafurahi leo kama ikiwezekana, Mzee Msango, kabla ya chakula, kama ningeweza kukaa tukazungumza kidogo, hata kufahamiana zaidi na kuchagua viongozi ikiwezekana wa muda. Mlitafune hilo, mniambie mnapenda kunisaidia vipi, mnasaidia vipi jimbo la Dodoma katika hayo niliyotaja. Na Mungu awabarikini sana maparoko wangu wa nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo.